Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza sasa, nakujia kwa masikitiko makubwa sana na kwa huzuni kubwa sana juu ya kile ambacho kimetokea juu ya kiongozi wetu na baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kuhukumiwa jela miaka 3 na siku 14. Sasa ni huzuni sana, ni huzuni sana kwenye maisha yangu na kikosi kazi wengine, ni huzuni sana, lakini hatuna namna nyingine ya kufanya, hatuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kwamba namna yetu sisi ambayo tumeona ni bora zaidi ni kuendelea kuongea kama tulivyokuwa tukiongea hapo mwanzo au tulivyokuwa tukijaribu kuongea hapo mwanzo. Sasa mtu wa Mungu, na irekodi klipu hii au video hii ili iwe ni moja ya kitu ambacho kitakuwa kikikumbukwa, ambacho nimekizungumza mimi kwa ufahamu wangu timamu, kwa akili yangu timamu na kwa uelewa wangu nilio nao ambao mimi naamini ni timamu, naamini ni timamu. Kabla sijaendelea sana, nitasoma Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 10, nitaanzia ule mstari wa 34. Biblia inasema kwamba msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. 35. Kwa maana nalikuja kumfitinisha mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. 36. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. 37. Ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye 39, mwenye kuiona nafsi yake, mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwa nini nimeanza na kusoma kitabu hiki kwanza? Kwamba iwe kwenye kumbukumbu kwamba haya niliyoyazungumza na kuyasoma ni maamuzi yangu binafsi ambayo sijashawishiwa na mtu wala kushauriwa na mtu, kwamba kama kiongozi wangu Mbarikiwa amekamatwa kwa sababu ya kitabu hiki, kafungwa kwa sababu ya kitabu hiki, kwa sababu ya kusimamia maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki. Hiki kitabu kimesema, lolote mtakalosikia kwa siri lihubirini juu ya nyumba, lisemeni watu wote walijue, liwekeni wazi watu wote walijue. Lolote mtakalosikia kwa siri. Sasa ukisimama kwenye mstari huo, ukisimama kwenye njia hiyo, ni lazima utakuwa adui wa watu wengi, ni lazima utakuwa adui wa jamii kubwa isiyopenda haki ya Mungu na wema wa Mungu. Sasa mimi Musa Julius, kwa akili yangu timamu na kwa ufahamu wangu timamu, ninayasoma haya maneno kwamba Mungu anasema nikimpenda baba wala au mama kuliko yeye, basi simstahili. Sasa mimi nasema mimi napenda Mungu kuliko chochote. Mimi napenda Mungu kuliko chochote. Napenda Mungu kuliko mke wangu. Napenda Mungu kuliko ndugu yangu mwingine yoyote, au napenda Mungu kuliko kingine chochote. Kiufupi niseme hivyo. Sasa siwezi kuyakataa haya maneno kwa sababu ndiyo yaliyomfanya kiongozi wangu akawekwa ndani. Siwezi kuyakataa haya maneno, siwezi kuyapinga yaliyoandikwa humu, siwezi kuyakataa yaliyoandikwa humu. Kwa hiyo najua kivyovyote vile, hata mimi pia ni mtu ambaye najua yawezekana kuchukuliwa muda wowote, yawezekana kukamatwa muda wowote, yawezekana kufanywa chochote muda wowote, yawezekana kabisa kuwekwa pabaya wakati wowote na muda wowote, na muda wowote inawezekana, kwa sababu amewekwa yeye ndani, sisi tuko nje. Bado tutaendelea kuyasema tena, tutaishia pale alipoanzia. Yaani tutaanzia pale alipoishia, tutaanzia pale alipoishia, pale pale alipoishia, tutaendelea kuongea, hatutanyamaza, tutaendelea kuongea. Kwa hiyo tunajua kwa kufanya hayo tu, kwa sababu yamemweka kiongozi wetu kwenye hatari, yamemuingiza kwenye hatari, tunajua hata sisi hizo hatari zinatukabili, hizo hatari zitaingia kwenye maisha yetu, hizo hatari zitatufuatia, hizo hatari zitafanya familia zetu ziwe kwenye mazingira magumu na mabaya. Sasa nimetoa klipu hii kwamba baba yangu mzazi, mama yangu mzazi, mke wangu na ndugu zangu wengine wote, na ndugu zangu wengine wote wote wawe wanajua kabisa kabisa kwamba chochote kitakachokuwa kimechukuliwa, hatua yoyote itakayo imechukuliwa juu yangu, asilaumiwe yoyote, asilaumiwe yoyote, yalaumiwe maamuzi niliyoamua kuyachukua mimi. Asilaumiwe mtu yoyote, asilaumiwe mtu mwingine wa aina yoyote, bali nilaumiwe mimi kwa kuchukua maamuzi ya namna hii ambayo nimeyachukua tangu nilipopata ufahamu wa kwamba Mungu ni msaada kwenye maisha yangu kuliko kingine chochote, kuliko mwanadamu mwingine yeyote. Yalaumiwe maamuzi yangu hayo, nilaumiwe mimi. Kama ni kusemwa vibaya, nisemwe vibaya mimi kwa maamuzi hayo, lakini asije ikaonekana nimeponzwa na kiongozi wangu au nimeponzwa na kanisa ninaloabudu, kikosi kazi nilichoingia, nisije ikaonekana nimeponzwa na vitu vya namna hiyo. Nakataa tena tena kwa yeyote ambaye ni ndugu yangu, jamaa yangu, ndugu yangu wa karibu, basi haya uyasikie kwa namna yoyote yatakavyokufikia au utakapoyapata au kuyasikia. Heshimu haya ninayoyasema mimi kwa ufahamu wangu na akili yangu kwamba asilaumiwe yeyote, asilaumiwe yeyote. Mimi ndiye niliyeyasema nikiwa hapa hapa hemani, mahali ambapo tunafanyia ibada hapa. Mimi ndo kiongozi wa hapa wa hemani hapa tunapofanyia ibada, Mungu huyu aliyenisaidia mpaka tumekuwa na mazingira haya, tumefanya hivi, Huyu niko tayari kupatwa na lolote kwa sababu yake, niko tayari kukutwa na lolote kwa sababu yake. Kwa hawa ambao wanaitwa wenye mamlaka, wanaitwa watawala, kwa sababu kesi ambayo wamemhukumu nayo kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipesile ni kwamba mimi nasema wamemhukumu afadhali ya jambazi anavyoweza kuhukumiwa, huwa wanapewa hata nafasi ya kujieleza na kujitetea kwamba sema lolote, sema lolote, lakini amehukumiwa kifungo ambacho hata namna ya kujitetea haijawekwa nafasi ya namna hiyo, au haijawekwa nafasi ya aina yoyote ambayo inaweza ikaleta utetezi kwenye maisha yake juu ya kiongozi wetu. Sasa haya nayaongea kwamba asilaumiwe yoyote, yalaumiwe maamuzi yangu, nilaumiwe mimi. Mimi niko tayari kuyapoteza maisha yangu, niko tayari kupoteza uhai wangu kwa sababu ya kile nilichokiamini kwamba ni nguvu ya Mungu, ni uweza wa Mungu ulioweza kuondoa tamaa kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu, ulioweza kuondoa matendo maovu niliyokuwa nikiyafanya kwa siri, kwa siri, pasipo mwingine kujua. Ndiyo iliyofanya tulikokuwa viongozi wa kanisa, wa makanisa tulikotoka, tukaona ule uongozi wa makanisa tulikotoka haujatusaidia, haukutusaidia. Tuliamua kuondoka maeneo ambayo wana hekima, tukaona ni afadhali tukaenda mahali ambapo panazaniwa hapana hekima, ila sisi tunajua ndio njia ya Mungu. Imepita hapo. Sasa mtu wa Mungu unayesikia haya, utakayesikia haya, basi we jua haya ninayazungumza na kuyaongea kwa ufahamu wangu na akili yangu ikiwa timamu. Kama kiongozi wangu amepelekwa mahali ambapo wameona panamfaa kuwepo watu wanaoitwa serikali au mahakama, mimi nasema kama alivyosema Yesu kwamba enyi majoka, wana wa majoka, saa yenu na wakati wenu umefika. Saa yenu na wakati wenu umefika. Wana wa majoka, saa yenu na wakati wenu umefika wa kuwafanya watu wa Mungu kama ambavyo Biblia hii ilitabiri na ilisema kwamba ndivyo mutakavyowafanya. Imefika. Sasa tuko tayari, tuko tayari kufanywa vyovyote ambavyo mtaona kwamba mnatetea sheria, mtaona kwamba mnafanya jambo kwa maslahi mapana ya nchi, kwa sababu vitu vingi ambavyo mnavifanya mnapenda kusema tunasimamia sheria kwa maslahi mapana ya nchi. Nakwambia sijajua ni maslahi gani mapana, sijajua ni maslahi mapana yana upana upi hayo maslahi ya kuwatesa watu na kuwaumiza watu, mkaendelea kuila nchi, mkaendelea kuitafuna nchi, wengine wakiwa wanaumia, wengine wakiwa wanateswa, wengine wakiwa wanateseka. Yeyote anayetokea kuwaambia uonezi huo na mateso hayo wanaoteseka watu, basi anaonekana mtu huyo kwamba ni adui, ni mbaya, ni mtu asiyestahili hata kuishi. Tunajua laweza kutokea lolote juu ya kiongozi wetu. Hii ni hatua moja ya kumkamata, yaweza kutokea lingine. Mmepanga, tunajua yapo kwenye mikakati yenu, na sasa mmeshamtia kwenye mikono yenu. Tunajua yaweza kutokea chochote, chaweza kutokea chochote, na alituweka tayari.
Alituandaa sana kwenye mioyo yetu, alikuwa akiongea sana na kutuandaa sana kwamba litakapotokea lolote, basi mioyo yetu tuwe tumeiandaa kwa namna ipi, tuwe tumeiandaa kwa namna ipi. Sasa mtu wa Mungu, nakwambia kwamba kwa hatua zozote, basi sisi ni watu ambao tuko nyuma na tutaendelea kuwa nyuma ya kiongozi wetu, kwa sababu Biblia inasema mchungaji atapigwa mchungaji ili kondoo watawanyike. Na nyinyi mmelenga imani iliyoingia kwenye maisha yetu ipoteane kwa namna isiyoelezeka, ije iwe historia tu. Kuna watu walikuwa na mihemko, kuna watu walikuwa wanajifanya machachari, kuna tujitu tulikuwa tunajifanya machachari, kuna vijitu vilikuwa vinajiita kikosi kazi, vilikuwa vinajifanya machachari. Sasa watu wa Mungu mjue kwamba kikosi kazi ni roho, kikosi kazi ni roho. Kikosi kazi sio joo zile tunazovaa, sio mabuti yale tunayovaa. Kikosi kazi sio maneno mazuri tunayoweza kuongea. Kikosi kazi sio namna ile ambayo unahisi kama ndo inatufanya tuwe kikosi kazi, lakini tunaamini kikosi kazi ni roho ya Mungu kamili. Tena tunajua hamtaishia kwetu kikosi kazi kuwatesa watu wa Mungu, hamtaishia kwetu. Na nataka nikutahadharishe mtu yoyote ambaye wewe unahisi kimetuponza kielele chetu, unahisi yametuponza tunayoyaongea, jua ikiwa unataja Mungu ambaye ni kweli, ikiwa unataja Mungu ambaye unaamini aliziumba mbingu na nchi, utafika hapa tulipo leo. Sisi tumeanza, na wewe utafika hapa tulipo leo. Ila nataka niseme kwamba mtu wa Mungu ambaye unanisikia, uwe ndugu yangu au uwe ni mtu ambaye unanifuatilia kwa namna moja au nyingine kwenye clip nyingi na mahubiri mengi tunayohubiri, taarifa hizi hata kama ndugu yangu yoyote hajazisikia taarifa hizi, we peleka taarifa hizi kwa ndugu yangu yoyote ambaye unahisi anaweza akawa hajasikia. Hata kama una uhakika kwamba atakuwa amesikia, lakini peleka kwa uhakika zaidi kwamba tumeona ndugu yenu anaongea maneno kama haya katika mitandao ya kijamii. Najua ujumbe ni rahisi sana kufika kwa sababu wapo ndugu zangu wengi wapo kwenye mitandao ya kijamii, wapo kwenye mitandao humu, tunakutana, wanafanya shughuli zao na mimi nawaona wanafanya shughuli zao na wenyewe wananiona na mimi nafanya shughuli zangu. Kwa kila mtu na shughuli zake, kila mtu na anachoona ni chema, kila mtu na ambacho ameamua kufuata kwenye maisha yake, Sasa taarifa hizi nimetoa mimi zimfikie ndugu yangu yoyote, zifikie jamii yangu, zifikie watu ambao wananifuatilia kwa namna moja au nyingine, kwamba nimezisema mimi kwa hiari yangu na kwa ufahamu wangu, kwamba mimi maisha yangu sioni ni kitu, sioni ni bora, sioni maisha yangu kwamba ni jambo la thamani kuendelea kuwepo kwenye ulimwengu hili ambalo limejaa watu wa ovyo, limejaa watu ambao hawapendi wema, hawapendi watu wengine kuishi vizuri, hawapendi watu wengine kuishi vizuri. Liulimwengu ambalo limejaa dhuluma, limejaa fitina, limejaa chuki, limejaa mateso ya kila namna, limejaa mateso ya kila namna. Kitendo mtu atasema, atajua labda mateso yanayozungumziwa ni mateso sijui mtu wa Mungu, wewe jizime data, jitoe ufahamu kivyovyote vile, ila tunajua mateso unayojua ni mateso yoyote, kitu chochote kinachokufanya usijisikie vizuri ni mateso. Mfano tu swala la umeme, mfano tu swala la umeme.
Na lenyewe kitendo cha kukatika katika linakufanya watu ambao wanafanya shughuli zao wanaingiza kipato, wanaingiza kipato kupitia umeme unakuwa haupo. Wanaojiita wenye mamlaka wanalipwa posho zetu na mishahara yetu, lakini wanachoenda kufanya, wanaenda kufanya kazi ya kukatakata kila siku, katakata kila siku, alafu kodi wanazochukua kwenye maisha yetu, wanazochukua kwenye maisha yetu, wanatuchukua sisi, wanatutoza sisi, wanatoza sisi zile kodi, ndo wao wanapeana posho na kuendelea kulipana mishahara mishahara minono, maisha yanaendelea. Sisi tunapolalamika kwamba anga basi muwe mnatuachia hata umeme, muwe mnatuachia hata umeme, tunafanya shughuli zetu, tunafanya shughuli zetu, tunafanya kazi zetu, ili kodi mnapokuja kuchukua muwe mnazikuta sasa, muwe mnazikuta, muwe mnazikuta sasa. Ile kero ile unayojisikia, ile kero unayojisikia na yenyewe ni mateso ambayo hayatufurahishi kuendelea kuwepo kwenye hii dunia, hayatufurahishi kuendelea kuwepo kwenye hii dunia. Mtu wa Mungu, kama mwanadamu unayenisikia au yeyote unayenisikia, ulikuwa haujui kwamba kuna watu wanaweza wakafa kwa ajili ya Mungu kwenye hii dunia, basi hiki kizazi ni kizazi ambacho kiko tayari, tuko tayari kupoteza maisha yetu na fahamu na maisha yetu kwa ajili ya Mungu. Tuko tayari kutengana na ndugu zetu, kutengana na jamaa zetu, kutengana na rafiki zetu, kutengana na wake zetu kwa ajili ya Mungu, na hatupo tayari kuacha Mungu au kuacha maelekezo haya tunayoyasema. Mfano, kiongozi wetu kilichomfunga ni haya. Kilichomfunga ni haya. Hii habari ya kwamba anaendesha taasisi pasipo kusajiliwa, hizo ni propaganda tu ambazo wameweka mbele. Wameweka mbele, lakini nyuma yake ni kuyaongea haya. Nyuma yake ni kuyaongea haya. Sasa wamemweka jela ndiyo miaka 3 na siku 14. Ila haya hawajamuweka nayo. Wameacha, tunayo huku mtaani, tunaendelea nayo. Tunayo, tunaendelea nayo. Sasa sisi tutaanzia alipoishia. Tutaanzia alipoishia. Umeme unakatakata. Huo nimekutolea tu mfano wa jambo moja ambalo ujue ni kero. Sisi tutaanzia pale alipoishia. Magufuli alishatuambia kwamba ili swala la umeme wanakata makusudi ili waweze kuuza majenereta, wauze sijui mafuta, sijui wafanyeje. Walishatuambia ni makusudi. Hata yangekuwa matengenezo, hayawezi kuwa matengenezo miezi yote hiyo. Ufundi gani hata wakiwa mafundi? Miezi yote hiyo, miezi yote, yani miezi kuanzia mwezi wa ngapi hivi saizi rais yetu anaongea kwamba mpaka mwezi na kuteua wewe mtu, wewe ndugu ukalisimamia hili swala na kupa miezi 6. Wameshakadiria kwamba miezi 6 hii mpaka mwezi wa pili wa kwanza hapa, kwa sababu hiyo miezi 6 imekadiriwa kuanzia mwezi ule mpaka alipokuwa anamteua mpaka atakapokuwa inaisha hiyo miezi 6. Wameshajua tumeshanyoka, tumeumia kiasi cha kutosha, na wameshajua pale kwenye ile miezi watakuwa hawana kisingizio. Sio kwamba shughuli ya umeme itakuwa imeisha kabisa. Shughuli ya umeme ikuisha kabisa ni kuhakikisha waovu wanaacha uovu, watu wabaya wanaacha mabaya yao. Ndivyo Biblia inavyosema, mbaya acha mabaya yako. Sasa tutaanzia alipoishia. Kama mulijua mnamaliza tatizo, au mulijua mnazimisha moto kwa kumwagia maji, jueni kwamba moto huu hautazima, kwa sababu hamjaanza nyinyi na sio wa kwanza nyinyi kuzima moto kwa namna hii. Na tambueni kwamba Biblia inasema kwamba walipowaua sana Ndipo walipoongezeka sana. Hata ambao wanakiri ya kusema kikosi kazi, wanaongea sana, wanajidai sana, wanajifanya sana, wanajifanya sana. We jua kwa maneno haya tunayoyaongea, ipo siku watatambua ya kwamba hakika kikosi kazi ilikuwa ni imani ambayo iliandikwa kwenye Biblia na watu waliifia imani ile. Mtu atakapotambua kwamba ile imani ndiyo ile iliyokuwa kwenye Biblia ambayo wakina Petro, wakina Yohana waliifia, hiyo iliwafanya wakate vichwa, na wenye mamlaka nao walikuwa wanaitwa wana kielele hivyo hivyo. Watu watakapokuwa wakitambua maneno hayo, wakisikia habari hizo, haya tunayoyaongea na kuyazungumza, watakuwa wakibadilishwa fahamu zao, wenye makusudi ya Mungu, wale waliokusudiwa na Mungu. Achana na hawa vipandikizi ambao wamewekwa na shetani na wanajiita watumishi. Achana na hao, achana na hao wenye roho ya Mungu kweli, wenye roho ya Mungu kabisa kabisa, wenye roho ya Mungu kabisa, wale watakuwa wakiyachunguza haya maneno, wakiyapima haya maneno, wakiyapima haya maneno, wakipima imani tulio nayo kwa haya tunayoyasimamia haya, watakuwa wakiamini kabisa kwamba kwa kweli hapa hakuna kwamba hawa watu wana ubaya wa aina yoyote, ila kuna sauti ya Mungu kwenye maneno ya hawa watu, kuna kilio cha Mungu kwenye haya maneno ya watu. Mungu kuwalilia wanadamu wote na watu wote. Sisi ugomvi wetu, shughuli yetu kubwa ambayo tumetambua tunayo duniani hapa ni kuwafanya watu wote tuwe sawa, ni kuwafanya watu wote tuwe sawa, watu wote tuwe sawa, sio kuwafanya wengine waishi duniani kama miungu, kama wafalme, alafu wengine waishi kwa tabu ya kushindwa hata kula. Mungu akubariki sana sana, mtu wa Mungu ambaye umesikia maneno haya. Ila ujumbe wangu mkubwa kwenye klipu haya, nimeongea na mengi ambayo sikuzani kama nitayaongea na sikutaka nifike huko, kwa sababu lengo la klipu hii ni kwamba fikisha ujumbe kwa mtu anayenifahamu, ndugu yangu, ajue kabisa kwamba mimi ni wa Bwana milele, mimi ni wa Mungu milele. Kwa ufahamu wangu na akili yangu nimeyatoa hivyo maisha yangu, nimesoma na Biblia. Nitarudia tena tena kusoma kitabu hiki, Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 34 nitaanzia. Haya maneno aliyekuwa anaongea ni Yesu. Anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga, bali upanga. 35, kwa maana nalikuja kumfitinisha mtu na babaye, binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. 36, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. 37, ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mimi nimeamua kuchukua msalaba na kumfuata, na kumfuata. Anasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mimi nimechagua kuipoteza nafsi yangu, mimi nimechagua kuipoteza nafsi yangu kwa ajili ya Mungu ambaye ninamwamini, kwa ajili ya maneno haya ninayoyaamini. Mungu ni wema, Mungu ni matendo mema, Mungu ni njia njema, Mungu ni mwelekeo mzuri, Mungu ni mwelekeo mzuri. Sasa Tunawaachia hekima yenu wenye hekima, enyi maaskofu vipofu, enyi wachungaji vipofu, enyi manabii vipofu, ambao inaposemwa haki mnasema hana hekima, mnasema hamna hekima, mnasema mnajidai, hayo maneno tuna hekima hiyo tunawaachia nyie, hekima hiyo tunawaachia nyie. Hata kipindi ambacho tutakuwa hatupo duniani, bakini na hekima hiyo nyie. Mungu awabariki. Amen.